Niguse tena sehemu ya 36. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, niliona magari kadhaa ya polisi wamekuja na kumweka Bruno chini ya ulinzi, na nilipoangalia niliona kitu cha ajabu hata sikuamini. Endelea. Nilimwona yule dem ambaye Bruno alilala naye akiwa miongoni mwa wale polisi. Sasa ilikuwa mbali, hivyo sikuweza kujua na yeye alikuwa chini ya ulinzi au la. Pia sikuweza kuona kilichokuwa kinaendelea. Nilitamani niwe na darubini nivute lile tukio kwa karibu, ila ilikuwa nadharia tu na haikuwezekana. Niliwaza huenda Bruno amekamatwa kutokana na kosa tulilofanya la kumtorosha Juli, ila kama ni hivyo, yule kahaba kwa nini aongozane na polisi au naye yupo chini ya ulinzi? Niliwaza, ila sikupata jibu. Nilifika salama mpaka kwa yule babu. Nilifika nikasaidiana na dereva bajaji kumshusha Juli na kumlaza chini kwenye majani pale nje, na yule dereva alipoondoka, nilisogelea mlango ule wa bati na kuanza kuugonga. Niligonga huku namwita babu bila mafanikio. Mwisho nikakata tamaa, kwani hakukuwa na dalili ya kuwepo mtu mle ndani. Nilienda pale nilipomlaza Juli na kumfunika vizuri huku machozi yananitoka. Nilihisi huenda babu amesafiri, na kama ni hivyo, Juli lazima atakufa kwa njaa, kwani hakuwa na uwezo wa kula. Hata hospitali alikuwa analishwa kwa mpira. Nilikaa huku nawaza mambo mengi mpaka usingizi ukanipitia. Nilikuja kushtuka majira ya saa 8 baada ya kusikia mtu ananiamsha, na nilipoamka nilikutana uso kwa uso na babu akiwa ameshika kitu kama mkia pamoja na frampeni kama ya kukaangia maandazi. Alitabasamu kidogo akaniambia, "Karibuni babu, ulikuwa wapi? Nimekuja saa nyingi sana. Nilikuwa kwenye kikao mjukuu wangu, karibuni ndani au mtalala hapo hapo. Huyu hawezi kuamka, ndiyo yule mgonjwa." Babu aliniangalia kwa sekunde kadhaa, akamchapa Juli na ule mkia na kuniambia nimuamshe. Nilipomwita Juli akaamka muda huo huo na kusema, "Abasi, nipo wapi hapa? Mimi nahisi njaa, naomba chakula na maji." Nilifurahi sana niliposikia sauti ya Juli kwa mara nyingine, ingawa bado haikuwa imerejea vizuri. Yule babu aliingia ndani na kuniacha pale nje na Juli aliyekuwa analalamika kutaka chakula na maji. Haraka niliingia ndani na kumuomba babu maji, ambapo alinipa. Nikamletea, na baada ya kunywa aliendelea kuniuliza pale ni wapi. Nikamwambia asubiri papambazuke, nitamueleza kila kitu. Tulikaa pale nje huku baridi inatafuna mifupa yetu, na ilivyozidi nilimpa Juli sweta langu na kumwambia anisubiri nikamuombe babu shuka, ambapo alinikubalia kwa kutikisa kichwa. Niliinuka na kuingia kwenye ile nyumba bila kubisha hodi, ila kabla sijaongea chochote na babu kumwambia kilichofanya nikaingia mle ndani, nilimuona amesimama kuangalia ukutani huku amefunga kikoi anaita jina la Mariamu. Nilijibanza kwenye nguzo iliyokuwemo mle ndani nione kitakachotokea, ambapo babu alikuwa anaendelea kuita jina la Mariamu, na baada ya muda akatokea msichana mmoja akiwa amevaa gauni nyepesi ya kulalia akiwa anafikicha macho yake ni kama ametoka usingizini. Muda huo huo babu alitupa kikoi akabaki mtupu, na taratibu binti yule alisogea akapiga magoti na kuanza kunyonya uume wa babu taratibu. Babu alianza kutoa kelele za raha huku anajishika na ukuta asianguke. Nadhani alihisi kuishiwa nguvu kutokana na raha anayoipata. Baada ya muda yule binti alilala kwenye ngozi ambayo mzee yule hutumia kama kitanda. Babu akapandisha ile gauni fupi ya binti yule kisha akaanza kufanya naye mapenzi. Macho yangu yakatua kwenye mapaja na utamu wa binti yule mweupe aliyejaa vizuri na jinsi babu anavyofaidi na uume ambao haukuwa umesimama inavyotakiwa, labda kutoka na Uzee, dakika 5 nyingi babu. Alimaliza, alijifunga kikoi chake kisha akaanza kuja nilipokuwa nimejibanza. Nimekuona, usiogope, huyu ni binti wa jirani wangu, huwa namuita usiku namfanya bibi yako, alafu namrudisha. Inawezekanaje babu, mbona ametokea kama majini ninaowaonaga kwenye TV? Ahahaha, nikitaka binti yoyoye ninayemfahamu namuita tu jina, anakuja namfanya ninavyotaka na kumrudisha bila yeye kujijua. Nilimsikiliza yule babu kwa makini moyoni. Nikasema kweli dunia ina mambo, niliogopa. Nikatoka nje huku na hema sana na jasho la uoga linanitoka. Julie aliniuliza tatizo ni nini, ila sikumwambia kwani babu aliniambia nisimwambie mtu nilichokiona. Asubuhi ilifika ambapo tulimuaga nimshukuru babu, pia nikampa pesa kidogo akatupa baraka huwa tufike salama. Tulivyofika mjini nilitafuta hotel Julie akaoga akanywa supu na chakula pia. Nikamnunulia nguo zingine na safari ya kurudi ikaanza huku namuwaza yule mzee aliyekuwa anafanya mapenzi na binti wa watu. Kimazingara niliogopa sana, nikawaza kuwa ni muhimu sana kusali kabla ya kulala. Pia nilimuwaza Bruno, sikujua kwa nini alikamatwa na polisi. Mara Julie alinisisitiza nimueleze kuwa amefikaje Sumbawanga wakati jana yake alilala kwangu. Kwa mawazo yake aliona ni jana wakati miezi miwili imepita akiwa hajitambui. Jana nimekuja kwako nikiwa nimelewa, leo najikuta huku, tatizo nini? Nilimgeukia ila kabla sijamjibu simu yangu iliita, ambapo nilipoangalia aliyekuwa anapiga. Nilishtuka sana. Itaendelea.